Nchi za nje wa EU kukutana kujadili vita vya Ukraine na Iran. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezihimiza nchi takriban saba kutuma meli za kivita kusaidia kuufungua mlango bahari wa Hormuz wakati Iran ikiendeleza mashambulizi yake katika mataifa jirani ya Ghuba. Amesema Marekani bado inaendelea kuzungumza na mataifa yanayotegemea mafuta ghafi ya Mashariki ya Kati kujiunga naye kusaidia kuweka usalama katika eneo hilo linalotumika kusafirisha asilimia kubwa ya mafuta ya dunia.
Tunazungumza na mataifa mengine kuhusu kufanya kazi na sisi katika ulinzi wa mlango bahari wa Hormuz, na nadhani tunapata majibu mazuri. Tukifanya hivyo na tukafanikiwa, itakuwa vizuri, na tusipofanikiwa pia itakuwa vizuri.
Iran imeishutumu Marekani bila ushahidi kutumia bandari na maficho mengine ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kushambulia kisiwa cha Kharg ambacho ni ngome ya eneo la kusafirisha mafuta ya Iran, huku bei ya mafuta ikiendelea kupanda duniani. Bei ya mafuta ghafi imepanda na kufikia dola 105 kwa pipa leo Jumatatu. Jerusalem. Israel imesema imeanza operesheni ya ardhini dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel limesema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kujiimarisha na kujilinda dhidi ya kundi hilo. Tangazo hilo linafanana na lile lililotolewa mwaka 2024 wakati Israel na Hezbollah walipopigana vita vikubwa nchini Lebanon na mwaka 2023 wakati jeshi hilo la Israel lilipoanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya ukanda wa Gaza kujibu mashambulizi ya kundi jingine la wanamgambo wa Kipalestina kusini mwa Tel Aviv mnamo Oktoba 7. Tangazo hilo hata hivyo limetolewa saa kadhaa baada ya Israel kushambulia kusini mwa Beirut, ngome ya Hezbollah iliyo makazi maelfu ya raia wa Lebanon. Mwanzoni mwa vita vya mahasimu hao wawili, Israel ilitoa onyo kwa watu kuondoka huko, hali iliyosababisha wakazi wengi kupoteza makazi yao. Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili vita vya Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati pamoja na athari zake. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anatarajiwa kujiunga na mkutano huo kwa njia ya video kuelezea mahitaji muhimu ya nchi yake katika kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev ulipata pigo mwezi uliopita baada ya nchi wanachama 27 kushindwa kufikia makubaliano kuhusu hatua mpya za misaada kabla ya maadhimisho ya mwaka wa nne tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi. Awamu ya 20 ya vikwazo dhidi ya Moscow pamoja na msaada wa kifedha wa euro bilioni 90 bado vimekwama kutokana na upinzani kutoka Hungary na Slovakia. Wakati huo huo, tume ya Ulaya imesema Urusi imenufaika na kupanda kwa bei ya mafuta tangu kuanza kwa mzozo unaohusisha Iran, hali iliyoongeza mapato yake kila siku kutokana na mauzo ya mafuta. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Congo Brazzaville. Mchakato wa kuhesabu kura unaendelea katika Jamhuri ya Congo Brazzaville baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili. Rais anayetetea kiti chake Denis Sassou Nguesso aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu anawania awamu ya tano. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa ndani ya wiki 2. Sio watu wengi waliojitokeza kupiga kura kwa kuwa raia wengi walisema hawaamini uchaguzi huo utaleta mabadiliko ya uongozi kutoka kwa Sassou Nguesso aliyetawala kwa miaka 42. Kabla ya uchaguzi huo, upinzani ulitoa wito kwa raia kuhususia uchaguzi. Wagombea sita walipambana na Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 82 kuwania nafasi hiyo ya juu kwenye moja ya taifa lenye hifadhi kubwa ya mafuta kusini mwa jangwa la Sahara, lakini wachambuzi tayari wamesema hakuna mmoja anayetarajiwa kushinda. Bangkok. Spika wa bunge la Thailand Sophon Zaram amesema bunge hilo litakutana Machi 19 kupiga kura kumchagua waziri mkuu mpya baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita.
Kaimu waziri mkuu Anutin Charnvirakul yuko mbioni kutaka kupigiwa kura na kuchukua tena wadhifa huo baada ya chama chake cha Bhumjaithai kushinda kwa kishindo uchaguzi wa Februari 8. Chama hicho kilichoshinda viti 191 katika bunge lenye viti 500 kimesema kitaunda serikali ya muungano na chama kilichoibuka cha tatu cha Pheu Thai na makundi mengine madogo, hali itakayoupa muungano huo viti 290 bungeni na matumaini ya kuwepo kwa serikali thabiti baada ya miaka kadhaa ya mivutano ya kisiasa. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
Asante sana Amina Abubakar kwa taarifa hiyo ya habari. Basi msikilizaji, popote pale ulipo, naingia kwenye awamu ya pili ya matangazo haya ambayo basi ni awamu ya AfrikaLeo Mchana, habari za dunia. Nashirikiana na shirika la DW kwenye matangazo yetu haya ya mbashara. Sasa hivi nakuelekeza kwenye studio za DW na kurejesha kule ambapo Josephat Charo ndiyo mwelekezi wetu.
Kutokana na mafuriko huko nchini Kenya yafikia 66 na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi asema ameondoka nchini baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miezi miwili. Taarifa ya habari za ulimwengu imesomwa kwako na Amina Abubakar na mimi ni Josephat Charo na kukaribisha moja kwa moja kwa uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu wa leo, na tuanze moja kwa moja kwa hali inayoendelea huko Mashariki ya Kati. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai umerejesha huduma zake leo baada ya kufungwa kwa muda kufuatia moto uliotokea katika tanki la mafuta uliosababishwa na shambulizi la droni. Kwingineko, jengo la shule katikati mwa Iran limeharibiwa katika shambulizi la anga, huku milipuko mikubwa pia ikisikika mjini Beirut. Silvia Mwehozi na taarifa zaidi.
Tukio la kuwaka moto kwa tanki la mafuta ambalo halikusababisha majeruhi ni shambulizi la tatu kulenga uwanja wa ndege wa Dubai tangu Iran ilipoanzisha mashambulizi ya kisasi dhidi ya mataifa ya Ghuba tarehe 28 Februari. Iran inasema mashambulizi hayo yanalenga uwepo wa Marekani katika kanda hiyo. Aidha, shambulizi jingine la droni limeripotiwa kulenga miundombinu ya mafuta katika pwani ya mashariki ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo, shambulizi hilo limetokea katika eneo la uzalishaji wa mafuta la Fujairah na kusababisha moto mkubwa, huku juhudi za kudhibiti zikiendelea. Saudi Arabia pia imesema imezuia wimbi la droni za Irani zipatazo 35 zilizorushwa kuelekea mkoa wake wa mashariki wenye visima vikubwa vya mafuta. Israel nayo imeripoti kuwa Iran imefyatua makombora kuelekea nchini humo. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, Iran inatumia pia mabomu ya kutawanya vilipuzi vidogo vidogo katika maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kukwepa baadhi ya mifumo ya ulinzi wa anga. Wakati huo huo, Iran yenyewe imelengwa kwa mashambulizi ya anga ambapo jengo moja la shule katika mji wa Khomeini katikati mwa nchi hiyo limeharibiwa. Shirika la habari la Irani MEA limenukuu gavana wa mkoa wa Markaz akisema kuwa hapakuwa na vifo, ingawa nyumba kadhaa zilizo karibu zimeripotiwa kuharibiwa. Picha zilizosambazwa na vyombo vya habari vya Irani zimeonyesha jengo kuu la shule ya sekondari likiwa limeharibiwa vibaya. Hata hivyo, haikubainika mara moja ni jeshi gani limehusika na shambulizi hilo. Milipuko mikubwa pia imesikika mjini Beirut alfajiri ya leo wakati Israel ilipoufanyia mashambulizi mji huo mkuu wa Lebanon, ikisema inalenga miundombinu inayohusishwa na kundi la wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Irani. Jeshi la Israel limetoa amri ya kuondolewa kwa wakazi katika maeneo kadhaa ya Beirut na kusini mwa Lebanon. Katika taarifa yake, jeshi hilo limesema limeanza kile lilichokiita operesheni ndogo za ardhini dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hadi sasa zaidi ya watu 800,000 wameripotiwa kupoteza makazi yao kutokana na kampeni ya kijeshi ya Israel nchini humo, huku takriban watu 850 wakiuawa wakiwemo watoto 107 na wanawake 66. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema limeharibu ndege iliyokuwa ikitumiwa na aliyekuwa kiongozi mkuu wa Irani marehemu Ali Khamenei katika uwanja wa ndege wa Mehrabad mjini Teherani usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa jeshi hilo, ndege hiyo ilikuwa ikitumiwa na maafisa waandamizi wa Irani na viongozi wa kijeshi kwa safari za ndani na nje ya nchi pamoja na kuratibu shughuli na mataifa washirika.
Ripoti yake Silvia Mwehozi. Rais wa Marekani Donald Trump ametahadharisha juu ya hatima ya ushirikiano na muungano wa kijeshi NATO, akisema utaharibika kabisa ikiwa washirika hao hawatasaidia juhudi za kufungua mlango bahari wa Hormuz, na kuongeza kuwa huenda akauahirisha pia mkutano wa kilele uliopangwa na rais wa China Xi Jinping, akimshinikiza pia kusaidia mkakati huo. Trump ametoa tahadhari hiyo baada ya jana Jumapili kuzungumza kwa simu na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kuhusiana na umuhimu wa kufungua tena mlango bahari huo ambao kwa sasa umezuiwa na Iran. Kufungwa kwa ujia huo pamoja na vita vinavyoendelea vimepandisha bei ya mafuta kufikia dola 104 kwa pipa leo Jumatatu. Lilian Mtono na taarifa kamili.
Tahadhari hiyo ya Trump ilichapishwa kwenye gazeti la Financial Times jana Jumapili. Alinukuliwa akisema nadhani China pia inapaswa kusaidia kwa sababu inapata asilimia 90 ya mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, na kuongeza kuwa angependelea kujua nafasi ya Beijing kabla ya kwenda nchini China. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent na naibu waziri mkuu wa China He Lifeng jana Jumapili walikamilisha raundi ya kwanza ya mazungumzo yaliyofanyika kwa siku 2 mjini Paris, wakiangazia vizingiti katika utekelezaji wa makubaliano ya kibiashara pamoja na kuandaa mazingira ya ziara hiyo ya Trump anakotarajiwa kukutana na Xi mwishoni mwa mwezi Machi. Trump amesisitiza kwamba mataifa yote yanayonufaika na ujia huo wanalazimika kuhakikisha unakuwa salama. Awali, Rais Trump alizungumza kwa simu na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer kuhusiana na umuhimu wa kufungua tena mlango huo. Ofisi ya Waziri Mkuu Starmer imesema viongozi hao pamoja na suala hilo walijadiliana kuhusu hali ilivyo Mashariki ya Kati ili kukabiliana na kadhia ya usafirishaji na inayochochea kupanda kwa gharama kote ulimwenguni. Trump akayarai mataifa mengine kama China, Ufaransa, Japan na Korea Kusini kupeleka manuari za kivita kuisaidia Uingereza kufungua mlango huo na kuhakikisha usalama. Huku hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kwamba jamhuri hiyo ya Kiislamu haina mpango wa kuzungumza na Marekani na kupuuzilia mbali msimamo wa Trump kwamba Tehran inataka makubaliano ili kuvimaliza vita. Amesema wako imara na wanachotaka ni kuwalinda watu wao. Amesema hayo alipozungumza na kituo cha utangazaji cha CBS kwenye mahojiano jana Jumapili.
We are only defending our
Tunawalinda watu wetu dhidi ya kitendo hiki cha uchokozi na hatuoni sababu yoyote inayotulazimu kuzungumza na Wamarekani, kwa sababu tulikuwa tunazungumza, wao wakaamua kutushambulia, na hiyo ilikuwa ni mara ya pili. Hatuna uzoefu mzuri wa kuzungumza na Wamarekani. Tulikuwa tunazungumza, kwa nini waliamua kutushambulia? Sasa kuna haja gani ya kurejea kwenye mazungumzo?
talk once again.
Araghchi aidha amesema Tehran imeombwa na mataifa kadha kuruhusu meli zao kupita salama kwenye mlango bahari wa Hormuz na kuongeza kuwa sasa jeshi ndilo lenye mamlaka ya kuamua, lakini akasema meli za baadhi ya nchi zimeruhusiwa kupita bila ya kutoa maelezo zaidi. Huku hayo yakijiri, mamlaka nchini Iran katika taarifa yake ya jana Jumapili imewakamata zaidi ya watu 500 ikiwahusisha na vita kati yake na Marekani na Israel, hii ikiwa ni kulingana na kamanda wa vikosi vya usalama vya Iran Ahmad Reza Radan katika video iliyochapishwa na shirika la habari la Fars. Kulingana na mahakama ya Iran, picha za maeneo nyeti na uharibifu zinaweza kuchochea kuvuruga usalama wa taifa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 5 na dakika 14 hapa Ulaya ya Kati. Tuendelee sasa na uchambuzi wetu kwa kuangazia ripoti kuhusu mafuriko huko nchini Kenya. Idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali Kenya imeongezeka na kufikia 66 huku juhudi za uokoaji zikiendelea kuimarishwa. Huduma ya kitaifa ya polisi imesema kati ya waliokufa 50 ni wanaume, 8 ni wanawake na 8 ni watoto. Shisia Wasilwa na taarifa kamili.
Taarifa ya polisi inajiri huku mvua zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa. Nairobi inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya waathiriwa ikiwa na vifo 33, ikifuatiwa na eneo la mashariki lenye vifo 18, huku eneo la bonde la Ufa likirekodi vifo 8. Aidha, zaidi ya familia 2,000 zimeachwa bila makazi baada ya kuhamishwa kutoka nyumba zao Huku miundombinu na mali pia zikiharibiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Takwimu zilizotolewa na serikali zinaonyesha kuwa mafuriko hayo yameathiri zaidi ya familia 10,000 huku watu 4,885 wakihamishwa na kulazimika kutafuta hifadhi katika maeneo salama. Jijini Nairobi, wakazi wanaendelea kushuhudia mvua hizo huku wakitaka serikali kuwasaidia.
Hii bridge imekuwa ikifurika hivyo wakati wote, magari iwezi pita. Sasa mimi ningeomba serikali wakuja watusaidie.
Daraja yenyewe imezama, mchanga zimejaa ndani, hakuna mtu anatoa hizi takataka kwa hii daraja. Hiyo ndio inasababisha maji ivimbe, yani itapakae kila mahali.
Wakati huo huo, Wizara ya Usalama wa Taifa imetambua maeneo 37 ya makazi jijini Nairobi kuwa katika hatari kubwa ya mafuriko. Kulingana na wizara hiyo, zoezi la kuorodhesha na kuchora ramani lililofanywa chini ya mpango wa ukarabati wa mito ya Nairobi lilibaini maeneo hayo yaliyoko kando kando ya mito mikuu pamoja na maeneo mengine yaliyo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko. Maeneo hayo yanajumuisha yaliyo chini ya mkondo wa mto Nairobi na vijito vyake pamoja na maeneo ambayo mto unapitia. Ripoti ya huduma ya polisi ya taifa imeongeza kuwa vifo 4 viliripotiwa katika eneo la Nyanza, viwili katika eneo la Pwani na kimoja katika eneo la Kati. Wananchi wametakiwa kuwa waangalifu na kutafuta taarifa pamoja na tahadhari za usalama zilizotolewa na idara ya hali ya hewa ya Kenya na mashirika mengine ya serikali. Mvua zilizonyesha mwishoni mwa wiki pia ziliathiri majengo ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Haya hapa maelezo ya wanafunzi.
Ile mvua ya mafuriko ilikuja, tulilala nje. Jana walikuwa wanalala nje. Hiyo na maisha.
Hatukulala, hiyo maji iliendelea hadi saa 7 ya usiku, so tulikuwa tunang'ang'ana kufagia lakini haiwezi.
Wataalamu wa masuala ya mazingira wameonya kuwa ongezeko la mafuriko katika maeneo ya mijini linachangiwa kwa kiasi kikubwa na ujenzi holela, kuziba kwa mifereji ya maji pamoja na uvamizi wa maeneo ya mito. Hali hii husababisha maji ya mvua kushindwa kupita kwa urahisi na hivyo kusababisha mafuriko hata baada ya mvua ya muda mfupi. Serikali imehimiza ushirikiano kati ya wananchi, mashirika ya kijamii na vyombo vya usalama ili kupunguza athari za mafuriko na kulinda maisha ya watu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Na tukiondoka Kenya tuelekee huko Uganda. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi, amesema kuwa ameondoka nchini humo kwa muda baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miezi miwili. Kyagulanyi alipinga matokeo ya uchaguzi huo yaliyomtangaza rais wa muda mrefu Yoweri Museveni mshindi, akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Tangu wakati huo alikuwa mafichoni baada ya kukimbia nyumbani kwake mjini Kampala, huku akisema alihofia kukamatwa. Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kupitia ujumbe wa video wa dakika 5 aliyouchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumamosi, Bobi Wine alisema ameondoka Uganda kwa kile alichokiita majukumu muhimu nje ya nchi bila kutaja alikoelekea.
It's laughable that for almost 2 months the entire security apparatus of Uganda.
Ni jambo la kuchekesha kuwa kwa takriban miezi miwili vyombo vya usalama vya Uganda vimetumia mabilioni ya fedha za walipa kodi kunitafuta kila mahali, lakini wameshindwa kunikamata. Kwa nini? Ni kwa sababu wananchi wamenilinda. Vizuizi vya barabarani vimewekwa kila mahali, magari yamepekuliwa na waendesha pikipiki pamoja na abiria wao kuvuliwa helmeti, hali ambayo imesababisha msongamano na usumbufu kwa wananchi.
And inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son.
Katika ujumbe huo, kiongozi huyo wa upinzani alisema akiwa nje ya nchi atafanya mashauriano na washirika wa kimataifa kabla ya kurejea na kuendelea na harakati anazosema zinalenga kuleta uhuru na demokrasia nchini humo. Pia alidai kuwa vikosi vya usalama vilizuia kampeni zake kwa kukamata wafuasi wake na kuvuruga mikutano ya kisiasa. Mpaka sasa serikali ya Uganda haijatoa kauli kuhusu madai hayo. Hata hivyo, mkuu wa majeshi ya nchi hiyo Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mwana wa Rais Museveni, amewahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa jeshi linamtafuta Bobi Wine, ingawa haijaelezwa waziwazi ni kosa gani angeweza kushtakiwa kwalo. Mchambuzi wa siasa za Uganda Akola Mazima anasema hatua ya Bobi kufanikiwa kuvikwepa vyombo vya usalama na kuondoka nchini inaonyesha udhaifu kwa upande wa vyombo hivyo. Ameongezea hivi:
Hatua ya Bobi Wine kuondoka nchini Uganda kwa kweli ni pigo kubwa kwa upande wa upinzani. Kwa hivyo kiongozi anapotoweka, chama hicho kinayumbayumba vilevile na ufuasi wake unaanza kudidimia. Kyagulanyi Bobi Wine ameondoka, alafu Daktari Kizza Besigye yuko jela amefungwa. Kwa hivyo sasa hivi upinzani unakosa kiongozi yule ambaye ataupa mwelekeo na namna ya kupinga au kukabiliana na sera mbaya za serikali.
Bobi Wine ameendelea kusisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi huo yalipora matakwa ya wananchi. Rais Museveni mwenye umri wa miaka 81 ambaye ameongoza Uganda tangu mwaka 1986 anatarajiwa kuapishwa kwa muhula mwingine mwezi Mei mwaka huu.
Nam, tukamilishe sasa na shughuli ya kuhesabu kura ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kongo baada ya uchaguzi wa rais ulioshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura. Rais wa nchi hiyo Denis Sassou Nguesso anatarajiwa kushinda muhula wa tano. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Kura zilianza kuhesabiwa tangu jana Jumapili baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa saa 12 jioni na matokeo ya awali yanatarajiwa kuanza kutangazwa kati ya saa 48 hadi 72, wakati matokeo rasmi yakitarajiwa ndani ya kipindi cha wiki mbili. Imeelezwa kwamba idadi ya wapiga kura waliojitokeza ilikuwa ndogo, huku wakazi wengi wakisema hawaamini uchaguzi huo utatoa matokeo yatakayoleta mabadiliko ya uongozi katika nchi ambayo imekuwa ikiongozwa kwa miaka 42 na rais mmoja Denis Sassou Nguesso. Pamoja na kwamba upinzani ulitoa mwito wa kuhususia uchaguzi huo, vyama viwili vikubwa vya upinzani pekee ndivyo vilivyokaa pembeni, wakati wagombea sita wengine walijitokeza kupambana kwenye uchaguzi huo na rais wa sasa mwenye umri wa miaka 82. Hata hivyo, wachambuzi wanasema hakuna kati ya wagombea waliojitokeza kwenye uchaguzi huo anayeweza kuwa mshindani wa maana kumpa changamoto kiongozi huyo. Lakini pia wapiga kura inaonyesha tayari wanamjua mshindi, na jambo muhimu wanalolitaka kwa atakayetangazwa mshindi ni kuweka mbele maslahi ya wananchi, kama anavyosema Mariete Makalebo, mpiga kura wa Brazzaville.
Mgombea atakayetangazwa anapaswa kutanguliza mbele maslahi ya wananchi. Watu wanapaswa kuwekwa mbele, na hiyo ni kusema masuala ya kijamii yatangulizwe, na hilo ndiyo muhimu.
Ah,
Mawasiliano ya mtandao yalizimwa kote nchini humo kama ilivyo kawaida wakati wa chaguzi za rais, huku usafiri wa magari pia ukidhibitiwa katika mji mkuu Brazzaville. Pamoja na mazingira hayo, wachambuzi wanasema kugawika kwa upinzani na kudhibitiwa kwa taasisi za uchaguzi, hakuna uwezekano wowote wa kuzuka machafuko, na wananchi pia wamekuwa wakisisitiza amani.
Sote tunajua kwamba baada ya chaguzi siku zote kuna mambo ya hapa na pale, lakini sisi tunataka amani. Hatutaki mapigano wala mivutano. Tunataka nchi yetu isonge mbele katika msingi mzuri. Hatutaki vita, tunataka rais mpya atakayeleta mabadiliko hapa kwetu Kongo.
Vyama viwili vilivyosusia uchaguzi vimedai yamekuwekwa mazingira ambayo hayawezi kutenda haki katika uchaguzi. Sassou Nguesso anagombea kupitia chama cha Congolese Party of Labour na aliingia madarakani mnamo mwaka 1979 hadi 1992 ambapo aliitisha kwa mara ya kwanza uchaguzi wa vyama vingi. Akarejea tena kama kiongozi wa wapiganaji kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1997. Congo Brazzaville inakabiliwa na madeni makubwa pamoja na utajiri wake wa mafuta, almasi na shaba. Nusu ya idadi ya wakazi wake takriban milioni 6 wanaishi kwenye umasikini.
Naam, karibu msikilizaji kwa awamu ile ya kuyasikia yale ambayo yamevuma katika mitandao ya kijamii, na namuona tayari Tatu Karema yuko upande wa pili wa studio. Karibu sana.
Shukran sana Charo, na anaanzia nchini Kenya ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Musalia Mudavadi yuko Moscow, Urusi, kujaribu kuzuia kuajiriwa kwa lazima au kwa kuhadaiwa kwa Wakenya wanaojiunga na jeshi la nchi hiyo kupigana dhidi ya Ukraine. Sasa zaidi ya raia 1,000 kutoka Kenya waliripotiwa kudanganywa na mikataba au ofa za kazi za kiraia, lakini baadaye walipelekwa vitani. Mudavadi anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Sasa habari hii Charo tumechapisha katika mitandao yetu ya DW Kiswahili ya Facebook na Instagram, na mfuatiliaji wetu pia anaweza kutembelea mitandao hiyo na kuacha maoni yake kama ambavyo baadhi wamekwisha fanya. Kuna huyu anajiita DJ Shukuru Musai, yuko mjini Butembo kule Kongo. Anasema Kenya iwape tu ajira sasa, sio kupinga tu, wakati vijana wanateseka bila ajira, mnawaangalia tu wengine mpaka wanatafuta nafasi za kazi katika majeshi ambayo sio nchi yao. Ila mfumo wa kujuana Ama wengine wanatafuta nafasi katika jeshi la nchi, lakini mifumo ya kujuana walikosa. Leo wamepata fursa, mnawapiga kelele. Leiba Gitawe anasema amechukua hatua kwa kuchelewa sana, maana familia nyingi zimepoteza wapendwa wao, na cha kuhuzunisha zaidi ni mili ya wenda zao haijapatikana kufikia sasa. Na kuhusiana na swala hilo wa mwisho, Samia hapa anasema tujitafakari, kwa nini vijana wanaamua kutelekeza mataifa yao? Chanzo ni ukosefu wa ajira, njaa haivumiliki, hakuna shujaa wa njaa. Viongozi mnapaswa kutoa fursa kwa vijana, sio wazee wanastaafu kisha mnawarudisha serikalini, huku vijana wasiokuwa na majina makubwa wakikabiliwa na uhaba wa ajira. Au ndo mwenye anacho anaongezwa, ambaye hana chake itachukuliwa, anauliza.
Kuliwa. Mhm.
Mbali na hayo pia, Charo, kumekuwa na uvumi au unaendelezwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kuuawa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, mkewe pamoja na waziri wa ulinzi katika mashambulizi ya anga ya Iran. Sasa kutokana na hilo, kuna video ambayo imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha Netanyahu akiwa katika mgahawa mmoja akinywa kahawa.
Mhm.
Hatua inaonekana kama kuthibitisha kwamba bado yuko hai, na pia anaonyesha mkono wake kuonyesha na vidole vitano, maana kuna wengine pia walikuwa wanaeneza uvumi kwamba Netanyahu anaonyeshwa hivi sasa ana vidole sita ama zaidi, kwa hivyo si Netanyahu halisia.
Vidole viwili. Mhm. Mhm.
Sasa mengi yanasemwa kuhusiana na hilo. Kuna huyu anajiita Mohit anasema kwa nini watu wanaeneza uongo? Netanyahu yuko hai na yuko sawa kabisa. Angalia hii video, akizungumzia video hiyo anayokunywa kahawa.
Mhm.
Diana Bibi anasema hapana, Benjamin Netanyahu hajauawa, yuko hai na anaendelea na shughuli zake. Uvumi wa hivi majuzi unaodai aliuawa ni propaganda tu za vita.
Mhm. Mhm. Haya, tusome sasa ujumbe ambao umetufikia hapa studio kupitia Facebook. Haya ni maoni ya wafuatiliaji na wale ambao wanatusikiliza. Anaitwa Bioye Shinga anasema ni Afrika nzima, sio tu Uganda, bado hatujakubali mfumo wa vyama vingi na hata demokrasia kamili hatujaikubali, maana haiwezekani. Tutafutane kama paka na panya. Ali Songolo Alan anasema Afrika tunasikitisha sana, udikteta utaisha lini? Viongozi hawafikirii maendeleo ya nchi zao, bali wanazidi kubuni njia za kusalia madarakani. Salem Koma wa Singida, Tanzania, yeye anasema nawapa pole sana huko Kenya kwa kukumbwa na mafuriko.
Faustin Simon anasema uchaguzi katika sehemu nyingi barani Afrika ni kupoteza hela tu, hazina tija. Hashim Gatu yeye anasema tatizo ni viongozi wa Afrika ambao wanaonyima raia chaguo lao la kusalia madarakani. Na Mwalimu Tobi akiwa Kigamboni yeye anasema poleni sana ndugu zetu wa Kenya kwa janga la mafuriko.
Ujumbe wa wasikilizaji wetu na wafuatiliaji kupitia channel yetu ya YouTube. Huyo anaitwa Kazuba Barasuma anasema nimeitegea sikio Deutsche Welle nikiwa Burunga, Burundi. Asante sana. Mateo Samuhenda wa Mbeya, Tanzania anauliza Marekani na Iran mtapigana mpaka lini? Mangenge Bernardi anauliza hayo mapigano yataisha lini? Mbona Umoja wa Mataifa hamjatoa kauli yoyote, kulikoni?
Osaya Costa Mwabumbulu huyo anasema vita vinaathiri ulimwengu, tunaomba visitishwe haraka. Kutoka Chunya, Tanzania, Yona Atupele anasema poleni sana ndugu zangu wa Kenya kwa mafuriko, na Umoja wa Mataifa tafuteni suluhisho mzozo kwa Mashariki ya Kati. Huyu ni Saitoti Korduni akiwa Dar es Salaam.
Nduira Oscar huyu anatokea Nshamba, Tanzania, anasema pole sana majirani zetu wa Kenya kwa adha ya mafuriko. Kayuni Rashidi wa Dodoma ya Watanzania anasema pongezi kubwa kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi huko Congo Brazzaville. Mirambo Daudi akiwa Mbeya, Tanzania anasema poleni sana majirani zetu wa Kenya kwa janga la mafuriko lililosababisha vifo. Haya, tunakamilisha basi sehemu ya kukusomea ujumbe mfupi. Msikilizaji, endelea kuwa nasi muda mfupi kutoka sasa, tunakuja na mjadala wa spoti.
Haya, asante sana Josephat Charo hapo na vilevile Tatu Karema kwenye awamu hiyo ambapo umetuletea nafasi nzuri ya kuweza kufahamu yanayojiri kwenye awamu ya kwanza. Basi kwenye awamu ya pili utakuwa unapokea masuala ya spoti na vilevile uchambuzi. Tupokee kiziba mkonga cha sasa.
Kuna nyakati ambazo, msikilizaji, baadhi ya mapito na nyakati ngumu unapitishwa sio kwa sababu umekosea mahali, ila unapewa shule ambayo utamsaidia mtu fulani atakayeletwa kwako kesho. Unapitishwa kupata practical experience ya kusaidia wengine. Kiziba mkonga cha sasa. Kuna baadhi ya mapito na nyakati ngumu unazopitishwa ndani, sio kwa sababu umekosea mahali, ila unapewa shule ambayo utamsaidia mtu fulani atakayeletwe kwako kesho. Unapitishwa kupata practical experience ya kusaidia watu wengine, na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.